Katika kati ya mchezo wa klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya KMC. Mbele yangu ninaye shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Azam Football Club. Bigi, kwema?
Kama kawaida, mambo ni aje?
Uzima lakini.
Fresh kabisa.
Upo?
Tunashukuru Mungu, mambo yanasonga.
Dakika 90 umezishuhudia.
Tumecheki game, mpira mzuri, mpira umecheza vizuri sana na unajua sisi wenyewe tulicheza nao wa KMC. Kikweli wana timu mzuri. Nadhani hata leo umeona kilichotokea. Wamejitahidi sana, wamecheza mpira mzuri, au sio? Kwa hiyo tunategemea wataendelea kuleta changamoto kama hivi kwenye mechi, yani wakiwa wanapata mechi kama hivi wataendelea kukaa vizuri na mambo yataendelea kukaa sasa.
Umeonaje KMC hii leo, baadhi ya wachezaji na nyota wao ndani ya dakika 90 walizowakabili Young Africans?
Kiukweli nimependa operation ya mtu kama Saliboko. Saliboko nimeona anacheza vizuri sana. Ukimwangalia Oscar anaonekana kabisa bado kuna kitu anakitafuta na atakipata. Yani ametoka kufanya vizuri mechi iliyopita na Singida na sasa hivi anaonekana kabisa tena anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tunategemea watu kama wale wataendelea kutupa changamoto na watafanya mambo mazuri kwenye mpira wetu Tanzania, ukizingatia kijana kama Oscar maana yake ni Mtanzania yule, mambo mazuri. Na leo kwao ilikuwa ni Oscar Day. Kwao Mbeya, yule mtoto wa Mbeya, kwa hiyo kwao Mbeya ilikuwa ni Oscar Day. Kwa hiyo wameenjoy sana.
Watu wamefurahi.
Watu wamefurahi Mbeya. Watu wamefurahi.
Umeshuhudia boli la namna gani haswa leo ndani ya dakika 90?
Nilichofurahia ni kwamba imeonekana mbinu zimeonekana za uchezaji. Yaani Kalimangonga Ongala ameonekana ile timu anaifundisha mpira ambao unaeleweka. Ni unajua tatizo kuna baadhi ya timu zetu Tanzania pata hii build up wenyewe unashindwa kuiona wakati watu wanaanza kutengeneza mashambulizi waanze kushambulia. Lakini unaona mtu kama Ken Ali Mwambungu leo alikuwa anacheza vizuri kabisa. Huyu Oscar ambao nimekutajia, mtu kama Saliboko. Unaona kiukweli timu inakaa vizuri na kila kitu kitakuwa safi. Mimi nimependa kiukweli, mechi ilikuwa mzuri sana.
Unamzungumzia Kally Ongala aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Azam Football Club. Pengine labda kitu gani ambacho kimeongezeka kwa kocha Kally Ongala vile alivyotoka ndani ya Azam Football Club akasugua benchi kwa muda mfupi na hivi sasa tunavyomzungumzia yupo KMC akiwahudumia wana Kino Boys. Mechi yao iliyomalizika walimfunga Singida Black Stars goli 2-0.
Unajua Kalimangonga ni kocha mzuri. Kalimangonga ni kocha mzuri na sasa hivi kadri ambavyo anaendelea kupata timu kama hivi, maanake anazidi kuongeza uzoefu kwenye kazi. Na kama tunavyojua wanasema uzoefu ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo kadri uzoefu unazidi kuendelea, maanake Kalimangonga tutaendelea kumfaidi sana ubora wake. Unajua Kali ni miongoni mwa makocha ambao wamepata exposure za kukaa nje ya nchi, au sio bwana? Amekaa nje ya nchi kwa kipindi kirefu tu. Kwa hiyo na hivi amekuja na hiyo coaching yake, anaonekana kabisa coaching yake ability ni mzuri, umeona? Kwa hiyo Kalimangonga mimi naweza kusema kwa upande wangu, karata yangu kwa Kalimangonga ni safi kabisa na naamini tayari pale timu kama KMC maana ipo kwenye njia sahihi. Kwa hiyo naamini akitoka KMC hatutarajii kumuona anashuka chini ya KMC. Tunatarajia kumuona anapanda juu ya KMC. Kwa hiyo akiwa anapanda juu ya KMC maana atazidi kuwa kwenye vilabu bora, akija kwenye vilabu bora ataanza kama atakuwa msaidizi na nini, lakini mwisho wa siku tunaamini tutampata Kalimangonga ambaye tunatarajia atakuwa na uwezo wa kurudisha vipaji vya wachezaji kama unavyoona mtu kama Chilunda leo jinsi alivyocheza, unaona kabisa amekuja vizuri na amemwamini mchezaji, anaonyesha kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa sana kutoka kwa Kalimangonga.
Zungumzie kiufupi aliyewahi kuwa golikipa wa Azam Football Club, Ali Ahamada, kiwango bora sana ile.
Hamada ujue sio kama kipa mbaya lakini sisi tu Azamu sijui tulikuwa hatuna bahati naye yule bwana, ila ni kipa mzuri na ameonyesha Na tumemtoa kwa mkopo na ameonyesha kwamba yani anaonyesha uzoefu wake.
Kwa mkopo.
Unajua kucheza ligi 1 Ufaransa sio kitu kidogo. Na tu, yani mimi siamini kama mchezaji anaweza kucheza ligi 1 kwa makosa. Umeona? Hawezi kucheza.
Wewe?
Siamini kama mchezaji anaweza kucheza ligi 1 kwa makosa. Ni ligi ya Ulaya, akienda kucheza mchezaji hawezi kuwa kwa makosa. Maana yake lazima kuna kitu anafanya anacho. Kwa hiyo nadhani tumeona kitu ambacho kimeonekana na ameonyesha kitu. Kwa hiyo safi kabisa kwa Hamada.
Bwana, kwa namna sasa ukiutazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mnasemaje wanalambalamba? Hali hapo kesho mnashuka dimbani dhidi ya klabu ya soka ya Mashujaa. Mchezo uliomalizika kati ya Azam Football Club na Mashujaa bila shaka ulikwenda sare bila kama sikosei, au mlifunga?
Asi mechi iliyopita na Mashujaa tumecheza nao kule kwao, mambo yaliyotukuta kule wewe acha tu, tuna vidonda tunaishi navyo vinakuwa vya muda mrefu sana vinatuumiza. Mechi na Mashujaa sisi tulitiliwa ugumu sana. Umeona mechi ya Mashujaa tumetiliwa ugumu, tunawafunga magoli yanakataliwa, zinatokea penalti tunashatupewi. Kwa hiyo Mechi iliyopita watoto wache nayo, binafsi inaniumiza kwa sababu tulikuwa tunatakiwa kupata matokeo ya pointi 3 siku ile. Lakini ndio hivyo, makosa ya kibinadamu ambayo tushazoea kwenye ligi yetu hii yalitusababisha tushindwe kutoka na pointi 3, tukagawana pointi na Mashujaa.
Msimu ambao huu wa 2024 25 mnasemaje Ligi Kuu Tanzania Bara kwa namna mnavyoiona?
Unajua si mpaka sasa hivi tuna pointi 39. Umeelewa eh? Na ligi ya Bongo ina kitu kimoja. Yaani ligi ya Bongo inakuwa kama mbio za magari ya langalanga kwenye mbio za vumbi, kwenye barabara za vumbi. Yaani kama vile aliokuwepo mbele hapitwi, au sio bwana eh? Au kama matairi ya gari, au sio? Tairi ya nyuma hata ikimbie vipi haiwezi kuipita tairi ya mbele. Umeelewa sijui? Lakini sisi tunachowaambia, maadamu tushaamua ligi yetu sisi kuwa ni ya kwenye barabara ya vumbi, mbio za magari za barabara ya vumbi, basi si Azam tumetoka kufanya vibaya kwenye mechi iliyopita na Pamba, ila tunachowaambia kwamba sasa kwa sababu tushajua kwamba barabara ya vumbi haina zebra, nadhani kuanzia mechi yetu ya kesho dhidi ya Mashujaa watu wataanza kuiona Azam ambayo inatembea kwa spidi ya bila kujali kwamba barabara tuliyokuwa nayo haina mistari yoyote au wala hamna taa za barabarani. Tunataka kuondoka kwa spidi moja ya 4G. Tutaondoka kwa spidi kali sana.
Mmeshashuhudia barabara ya vumbi?
Yaani barabara ya vumbi siku zote tunajua kwamba haina zebra. Umeelewa?
Hilo mnalijua.
Tunajua haina zebra. Na maadamu ligi yetu ishaonekana safari hii barabara vumbi kabisa. Unasikia kabisa milio, watu wanapiga milio huku analia, huku analia, huku analia.
Kivipi? Hem, tuweke sawa hiyo.
Wewe usikii watu wanagombania kubebwa. Yaani kuna watu wanagombana wanataka wabebwe. Yaani nani anabebwa sana? Kuna watu wanataka bana mimi nataka nibebwe sana bana. Wewe mwenzangu umebebwa sana bei zamu yangu. Umeelewa sijui? Yaani tunaviona hivyo vitu vinatokea kwenye ligi sasa hivi. Umeona? Sasa kwa sababu watu washaamua mchezo huu kwa staili hiyo. Sisi manake kama Azam kuna picha tunaipata, tunaiona kwamba hii ngoma hii barabara hii ya vumbi tushajua sasa ina zebra. Kuanzia mechi na Mashujaa kesho. Sikutaamini maneno yangu. Tutaonyesha kwamba kweli barabara hii ya vumbi haina zebra.
Kivipi hapo?
Utapigwa mpira mwingi sana na watu watakuwa wanakufa magoli mengi mengi.
Barabara ndo haina zebra
Hiyo barabara ina zebra. Yaani maana yake unatembea unavyotaka wewe.
au na nyinyi mnataka kucheza zile wanazozicheza wenzenu?
Si hatuwezi kucheza na za mtu, sisi tutacheza za kwetu. Sisi tutacheza za kwetu na tutafanya mambo yetu, au sio bwana? Na tunaamini mashabiki kama sisi tutaendelea kufurahi na kuenjoy na kuendelea kulinadi chama.
Hem, tuzungumze kiufupi kwa namna ambavyo umeutazama mchezo uliomalizika ambao klabu ya soka ya Azam Football Club walipoteza dhidi ya klabu ya soka ya Pamba. Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi aliwaliza vibaya mno katika ardhi ya Mwanza.
Unajua Deliki, nikwambie kitu kimoja. Kama kuna mechi imeniumiza sana ni ile mechi ya Pamba Mwanza. Kwa sababu kwanza sikuwepo hapa Dar es Salaam. Umeelewa eh? Mimi sikuwepo hapo Dar, nilikuwa nimeenda mkoani. Na kati ya changamoto ambazo tunazipata washabiki wa Azam, hasa ambao tunaipenda Azam kindakindaki, kwamba kila muda unatamani kuiona timu yako, au sio bwana? Ni tukifika mikoani, baadhi ya sehemu unakuta kabisa mechi ya Azam siku inacheza watu hawana time. Yaani watu hawana mpango kabisa kama kuna mechi. Umeelewa? Ila wewe sasa mwenye timu yako sasa ndio kile kitu kinaanza kufanya, kinaanza kukuuma. Sasa chagua moja. Usiangalie mechi au mshawishi mwenye holo, au sio bwana, holo ambao wanaonyesha mipira wale. Mshawishi yule mtu hawezi kukuwashia TV ili mpira uangalie wewe peke yako. Sasa mimi mechi iliyopita iliniuma sana kwa sababu nimechukua nani, nimeenda mkoani, nimefika kule nimemshawishi ambaye mwenye ula mpira, au sio bwana? Bwana mimi nataka niangalie game yangu ya Azam, au sio? Fresh bana, ile noma, lakini sablaza hapa generator haina mafuta. Umeona picha linaanza hilo? Generator na mafuta kwa tunafanyaje? Wewe nakusikiliza wewe tu blaza. Ushaelewa? Basi sio swala. Shika shilingi 5,000 ikanunue mafuta.